Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Taendelea na tafsiri ya Surat Al Muddathir na bado tutasimama katika aya mbili hizi, aya yenye kusema alaiha 19, na maana yake alaiha 19, juu yake wapo 19. 19 kitu gani? Umeachiwa wewe ufikiri, utakhayal, uimagine, utizame kitu gani alaiha 19. Ilikuwa ni fitna kwa makafiri. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika. Alaiha bimaana ala saqari, sauslihi saqar wama adraka ma saqar, tutamtumbukiza katika saqar huyo jeuri aliyetajwa kwa sifa hizo za juu. Ikiwa Walid ibn Mughira, iko yote yule, lakini ikiwa ni huyo, kwa sababu yeye ndio uzito wote huko katika maelezo ni kwamba ni yeye. Wama adraka ma saqar, Mwenyezi Mungu akatuelezea la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Sifa tatu katika aya tatu hizi zimetajwa, na hii 19 waliposikia makufari ilikuwa fitna, ni mtihani mkubwa kwao. Mwenyezi Mungu hajapata kumsaidia yote ila 19 tu, uungu wake wote. Astaghfirullah. Aqwal imesema sisi kwa ni hao mashara Quraish, kila mmoja achukue nini, tukae tumshinde na 19, kila mmoja aweke watu 10 kupigana nao 19. Nafikiri binadamu kama mwenzie. Wama ja'alna ashaba nar ila malaika. Malaika, malaika vipi utalinganisha nguvu zako wewe binadamu dhaifu na mwenye upeo mkubwa wa kupaa na kushuka na kutekeleza wajibati na kazi wanazokalifishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani anaweza kuibeba ardhi kama alivyofanya Jibril, kuinua ardhi na kuteremsha sehemu walikuwa wakiishi qarya, wakapinduliwa aliaha safilaha, wajuu wakawa chini, wa chini wakawa juu, malaika. Kwa hivyo ilikuwa fitna lilkufar, kwa makafiri ilikuwa ni fitna kubwa sana, ni mtihani mkubwa, bimaana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia adadi hiyo, majaalna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru, fitnatan lilladhina kafaru. Kwa makafiri ilikuwa fitna, na akina masanadid Quraysh, vigogo wa Makureish wote, akina Abu Jahil na kina Abu Lahab na kina Walid ibn Mughira na kina Nadhar ibn Harith na kina Umayya ibn Abi Salt na Umayya ibn Khalaf na akhu Ubay ibn Khalaf, akina Abu Lahab ami yake Mtume na wengi na wengineo. Hawa masanadid Quraysh ndio vigogo walisimama mstari mmoja dhidi ya Waislamu. Hawa ilikuwa ni fitna kwao na kufanya maskhara. Na mmoja akasema mimi nataka 17 na nyinyi wawili tafuteni njia nyingine za kudili nao hawa, tuiteke jahannam, tukae katika janna pepo tustarehe sisi tuwashinde. Ala wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Kwa makafiri ilikuwa fitna kubwa sana, wakapotea wakasema hayo. Baada ya kusema hayo ndio Mwenyezi Mungu akashusha hii wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika, hatujajalia walinzi walinzi wa moto, supervisor wake tumajalia ni malaika. Kasali nyuma bwana, tafadhali Sheikh, kasali nyuma, jazakallah khair. Tusikukere na wewe, usibabaike na ile darasa inshallah, unashughulikia sala yako. Haya, wama ja'alna iddatam illa fitna, kwa makafiri aladad hii 19 hii ni fitna kubwa, ni mtihani mkubwa, wakaingia katika mtihani huu na kufuru zao. Ama fitna alladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba, liyastayqina alladhina utul kitaba, ili wawe na yaqini wale waliopewa vitabu. Na tuposema liyastayqina alladhina utul kitaba, maanake nini? Wawe na yaqini wale waliopewa vitabu. Liyastayqina alladhina utul kitaba walmu'minuna Waliyastaiqina almu'minuna, wawe ala yaqin kwamba hii ni Jahannam. Mwenyezi Mungu ameweka wasimamizi wake, walinzi wake, watekelezaji wa amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni malaika 19, kundi 19, vikosi 19, mabosi 19. Allahu wahdahu alam. Hii fani al-ibham kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu anataka kutupa hizi akili za kuzitumia, tashghil al-uqul, ili nini tutizame upeo gani inaweza kuwa maana yake hii. Lakini makafiri walikuwa mtihani kwa, wakasema la, kwa hivyo tu. Mmoja akasema nini? Akasema mimi nitadili nao watu 17 hawa kwa nitapeleka watu 170. Ama wawili nyinyi jitahidini na nyinyi alau muhangaike na wawili. Kufuri yako hili. Jamani, malaika huwezi kulinganisha malaika na kwa hiyo walikuwa mtihani. Walladhina wala hapa akasema nini? Liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana, wale walioamini wapate kuzidi imani, kwamba kumbe alkitab alyahud wa nasara, kumbe imetajwa masala haya kwamba hii 19 hii kumbe inapata nguvu zaidi. Kwa hivyo nini? Kwanza wanakuwa na yakini, ul kitabu wanajua kweli haya na yale kutoka source moja, min mishkatin wahid, kutoka na nini? Kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo moja, na kwamba liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana, wale walioamini inazidi imani. Inapozidi imani sasa, akataka kuihakikisha zaidi, kutilia taakidi zaidi, kutilia nguvu zaidi, akasema wala yartaba alladhina utul kitaba wala yashukku wala yartaba, wasiwe na nini, na shaka wale waliopewa utul kitaba, wametajwa tena, wasiwe na shaka, watajua kwamba haya na haya kweli yametoka sosi moja, kweli huyu ni mtume na aliyetumwa kama alivyotumwa Musa na Isa, na yeye katumwa na Mwenyezi Mungu na maneno yale yale. Aliposikia mfalme wa Uhabeshi walipokuwa wanasoma Surat Maryam, Jaafar ibn Abi Talib walipohamia hijra ya mwanzo kwenda Uhabeshi, An-Najashi aliposikia maneno haya akakaa analia, anatoka machozi, akisema wallahi maneno haya na alikuja nayo Isa min mishkatin wahid, kutoka na source moja ile ile, asli kule kule kwa Mwenyezi Mungu. Akaamini na akasadiki kwamba ni maneno Allah. Akaambia, nyinyi mpaka lini mtakaa na ujahili wenu nyinyi, akina Amr ibn nani, Amr ibn al-As na wengineo. Basi ni asli moja. Kwa hivyo hapa akasema wala yartaba, kasema nini? Liyastaiqina, ili unawe na yaqini. Nani? Aina mbili, alladhina utul kitaba alyahud wa nasara, na pia wayazdada alladhina amanu imana, kwa waumini itazidi imani. Halafu hapo hapo sasa wala yartab, wala siwe na shaka, kutilia nguvu zaidi usahihi na ukweli maneno. Wala yartaba, wala wasiwe na nini, wasiwe na shaka yote. Alladhina utul kitaba, waliopewa vitabu hawana shaka. Na ikiwa watajitia kusema kwamba uongo na nini, Mwenyezi Mungu kaweka wazi. Zimeshuka 9 ayat, ishara za utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa njia ya Nabii Musa alayhi salam wa Harun, wakapinga, jua kwamba naona ni haki, miujiza imeteremka mbele yao. Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Naml, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Wajahadu biha, wamekanusha na kukataa. Hizo zote ishara zilizokuja kwa Nabii Musa na Harun. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Kwa nini basi ya Rab? Dhulman wa uluwa. Hiyo ndio sababu mbili hizi, kwa dhulma zao na kibri yao walikuwa nayo, wamekataa kufuata. Jahadu, wamekanusha, na ilhali wastaiqanatha anfusuhum, nafsi zao zinatia yaqin. Ndio hapo nini, wala yartaba alladhina utul kitaba almu'minun. Sasa mwanzo ilikuwa ni yazdada alladhina amanu, ilipozidi ya mara ya pili wahitaji almu'minun. Mwanzo Kwamba nini nini wa nini wasema wayazdada alladhina amanu yazdada nini imanan, wale walioamini utawazidi imani, na ikiwa ili wasiwe na shaka yoyote, wala yartaba alladhina utul kitaba, pamoja na mu'minun. Sasa hivi shafika stage kwamba mu'minuna ukamilifu wa iman, wal mu'minuna tajataja izdiyad kwa kuzidi. Naam, waliyaqul alladhina fi qulubi marad wal kafiruna, watasema nini hao alladhina fi qulubi marad, wenye katika nafsi zao maradhi, wanafiki. Wanafiki nafsi zao zina maradhi. Hivi ndio picha wanapiga Mwenyezi Mungu ya nani? Wanafiki, kwamba alladhina fi qulubihim maradhun. Hawa taib, ya Rab, hizi aya zimeteremka Maka na wanafiki hawajatokeza Maka bado. Kwa nini? Kwa sababu unafiki umetokeza Madina wakati Uislamu ushakuwa na nguvu, ushakuwa dola, na mtu anakwenda kumfanya unafiki wenye walikuwa dhaifu, wa kutupwa, watumwa, wanapoadhibishwa Maka. Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake kidogo chache, hawana uwezo katika udhaifu, wanahitajia ulinzi. Hebu niambie, nani atakwenda kufanya unafiki? Kufanya unafiki kujipendekeza kwa mwenye nguvu, ili upate kujitia katika kivuli chake. Lakini Madina Uislamu ulikuwa ushakuwa na nguvu, sasa wanakuwa wale wanafiki kujipendekeza, na sisi tumeslimu, wanataja ashhadu an la ilaha illallah na Muhammad rasulullah, lakini wanaficha kufru katika nafsi zao. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zao zina maradhi, maradhi ya ugonjwa wa ushirikina. Wanajitia tu mbele yao kwa mdomo, yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna biafwahihim, wanasema kwa midomo yao ma laysa fi qulubihim, hayamo katika nyoyo zao. Kwa hivyo walladhina fi qulubihim marad walkafiruna, wanafiki wanasema katika Maka bado hawajawekwa unafiki. Unafiki unafanyia kwa mtu alikuwa taabani, anayeadhibishwa na kuonekana kama si chochote si lolote. La, hii kubashiria kwamba tupokuja hawa basi yatakuwa mambo kama haya. Huko tupo haji na Madina, tupokuwa wako wanafiki, basi picha inalenga hao baada ya tuposhuka. Na hii katika ijaz, miujiza ya Qur'ani kwamba inataja mambo yale yatakayotokea baadaye. Sasa tukitizama hapa hii namba ilikuwa nini? Wayaqul alladhina kafaru fi qulubihim maradun wal kafirun madha arada Allahu bihadha mathala, anataka nini Mwenyezi Mungu kupiga mfano kama huu? Ndio hao tukasema kwa ni hivyo basi tutapeleka watu kupigana nao, tutaiteka jahannam yote na janna tukakae wenyewe tukastarehe. Ala, hiyo ndio akili yao. Na asli ya kuja kauli kama hii, kama jana tulivyosema, liyastayqina alladhina utul kitaba, au alladhina utul kitaba alyahud wa nasara, walipewa Taurat na Injili, na hawa katika vitabu vyao ikiwa lazima imetajwa kitu hichi alaiha 19, ili nini? Ili iwe kwamba hawa kweli na haya maneno wamesema hivyo alaiha 19 katika jahannam. Kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu akatumia katika aya nyingine kule katika kwa Bani Israili, Mwenyezi Mungu alipompa ishara miujiza 9 ayat Nabii Musa, ishara 9 za kuonesha utume wake. Basi Mwenyezi Mungu anasema wajahadu biha, wakakanusha, wakakataa tu, wakapinga, na ilhali wastaiqanatha anfusuhum, na nafsi zao zimekiri. Na tujue kwamba al-yaqin, izdiyad fi al-yaqin wal-yaqin tofauti na kwamba kuamini. Unaweza kuwa na yaqini lakini hajaamini, na ndio ilivyo katika Bani Israili waliokuweko wanaishi Madina Mayahudi. Kuna walioslimu kama kina Abdullah ibn Salam, na kuna waliobakia katika kufuru yao wote, vigogo vya Bani Quraidha, Bani Qainuqa na Bani Nadhir, wote hawajaslimu, bali walipiga vita Uislamu mpaka waliofukuzwa katika Madina, na wengine hukumu ikapita katika vita vya Al-Ahzab juu yao, dhidi yao, wakaepukana na kabila tatu kubwa zilizokuwa za Mayahudi zilizokuwa Madina. Tayib, katika vitabu vyao maanake imetaja hii liyastayqina, liyastayqina sio liyuminu. Istiqan wanaweza kuwa na yaqini na hii ni kweli, lakini hataki kufuata hii, lakini hii Wajahadu biha, ijuhudi kukataa na kukanusha, jua kwamba na yakini moyoni mwako kwamba hii ni haki, ukaikataa haki ukaificha kwa batili uliokuwa nayo, wastaiqanat anfusuhum. Kwa nini inakuwa dhulmu? Umefanya dhulmu haki, dhulman wa uluwan, na kibri uliokuwa nayo umefanya kudharau ile amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa, kwa hivyo liyastaiqina, sio liyuminu alladhina utul kitaba, liyastaiqina kwa yakini kitu na kuamini kitu kingine. Taib, ikiwa ni hivyo tutaona kwamba hii alaiha 19 hii ni kauli ambayo imetiwa nguvu kweli katika Biblia. Kuna wanaotaja masala ya alaiha hii namba 19 inaleta maana kwa wao, number 19 meaning in the Bible and its importance in daily life. Anasema kwamba ndani yake mna divine order, al-amru ilahi, amri ya Mwenyezi Mungu ndani yake 19 hii. Wakasema kwamba ni God's judgment, hukumu ya Mwenyezi Mungu. Na hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu hapa katika wama ja'alna ashab nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitna. Kwa hivyo ilivyotajwa kwamba 19 19 kwa wao pia katika Bible, anasema kwamba number 19 hii hata ukizama Mary is referenced, ametajwa Mary 19 times. Na halafu hii 19 ina indicate kitu gani? Anasema ina indicate the right for your spiritual growth and awareness. Inaonyesha kwamba nini? Yani hizo belief zao katika vitabu vyao walivyoandika andika wenyewe, ambayo hayana asli, lakini kuna asli kwamba 19 inaleta maana kubwa sana katika vitabu vyao, na kwamba hii 19 ni divine forces can communicate with you. Kuna mawasiliano baina wewe na power ya Mwenyezi Mungu, alqudra ilahia, na communicate hii number through hii number through this number 19 hii, na communicate with you and give you nini critical life advice. Kwa hivyo ina impact fulani na ina athari fulani katika maisha yao wanasema. Lakini muhimu hapa kwamba ni divine order, ni amri ilahi, na hii amri ya Mwenyezi Mungu, wajaalna iddatahum illa fitna, Mwenyezi Mungu ajalia alaiha nini wako 19 hawa alaiha 19 ni amri ya Mwenyezi Mungu, na hii ni God's judgment kama wanavyosema katika Biblia, na hii ndio hukumu alilahi aliyopitisha. Wallahi katika hii sio namba 19 tu kwamba ndio yenye umuhimu huu katika Biblia, hata nambari 7 pia wanasema is a holy number katika vitabu vyao. Kulikuwa na kitabu kinaitwa No Highway by Nevil Shute. Ndani yake anaelezewa Theodore Honey na mwanawe scientist huyu alikuwa anafanya checking habari ya ndege, kunapatikana metal fatigue na nini. Kitabu kizuri sana na kitabu hichi kinaelezea huyu mtoto wake jinsi alivyokuwa na mambo maalumati huyu mtoto, hata walimu wanashangaa ile maalumati mtoto kidogo cha miaka 10 kinaweza kusema mtu mzima. Anaambia mwalimu wake, you know that the buttercup is pentamerous, kwamba ua la buttercup ni pentamerous. Maana yake nini pentamerous? Mwalimu haja akaambia it has 5 of everything, 5 petals, 5 sepals, 5, 5, and therefore the Bible is septamerous. Bible ni ina namba 7 ndani yake vitu vingi, kwa hivyo 7 is the holy number. This is what they consider. Kwa sababu nini? Septamerous ina 7. It has 7 of everything. Kwa hivyo 7 is holy kwa wao. Sisi ukitazama hii 7 na 19 huku umetaja na 7 kwetu sisi ipo, lakini hatuiconsider kama wao kwamba ni holy number. Tunaiconsider kwamba imetumika kama ni mifano. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kila ni kama punje hizi katika vishuke na kila mishuke mna nini chembe 100, kwa hivyo 700. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katupa mifano, yuta bi jahannam, jana tulisoma hadithi hii, italetwa jahannam fi 70,000 zimam. 70,000 nini zimam, kamba, na kila moja iko alaiha kama 70,000 malaika wanayajurunahu, wanaileta mbele ya nini, hudhurisha. Wa idha aljannatu uzifat wa idha aljahimu jahim na nini, waburizat aljahimu liman yara. Kwa hivyo utaona kwamba nini namba 7 70, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi 70 mara. Imekuja ijtanibu sab'a almubiqat, jiepussheni na mubiqat, yani mambo yenye kuangamiza. Qurani Imetaja nambari namba 19. Kuna walokwenda deep katika masala ya kuleta miujiza ya Qur'ani, wakaita al-ijaz al-adadi, wakasema unaona, bismillahir rahmanir rahim na harufu 19. Ulama wamechimba na kutafuta, wakasema 19 siri kubwa sana katika Qur'ani yote 19. Ukweli si ukweli, watu wamechimba, wametafuta, wamepanga kwamba wakaona mambo mengi sana na kwenda fanana na 19, wakaanza kuanalyze na kufanya statistics juu ya mambo mbalimbali. Kwa hivyo ukitazama Qur'ani min nahiyat al-ijaz, yani miujiza, miujiza ya nini ya idadi, numerical miracles au marvels of miracle of nini numbers, the number numerical. Wakasema aslan ijaz katika kila kitu Qur'ani, na hakuna kitabu ambacho kinachosomwa sana na kupekuliwa pekuliwa sana na kuchunguzwa sana na kutafutwa maalumat na siri zilizofichika sana kama Qur'ani. Na ndio kwa maana ukaona imeingia katika masala al-ijaz al-Qur'ani. Al-ijaz katika Qur'ani wamesema kuna ijaz adadi, the marvels of adad, numerical numbers au wanaita marvels au miracle, ijaz ilmi, scientific marvels, scientific miracles katika Qur'ani, ijaz raqami ya nambari, ijaz albalaghi, the eloquence, the marvels of eloquence katika Qur'ani, ijaz albayani yenye kubainisha mambo kadha kadha, ijaz tashri'i, sheria zake kwa kimya kimya, serikali za huko miaka nenda miaka rudi, karne hii na kabla na kabla, wakitumia mambo chungu zima katika Qur'ani kupanga sheria zao huko uzunguni. Fil gharb, in the western world, wametumia sana sheria zilizokuwa katika Qur'ani, al-ijaz tashri'i. Kuna ijaz al-ghaibi, mambo yasionekana, ghaibiyat, miujiza. Ijaz tibbi, medical miracles. Kuna ijaz al-kauni, ulimwengu. Kullama marra zaman, kila muda ukipita, wataqaddama alilm, na ilmu inatangulia, dhahara wujuhun mukhtalifa min yani fi al-ijaz, zinadhihiri namna mbalimbali za ijaz, na kila siku kunaandikwa na taftish, watu wanafanya research, tunakufanya research na wanachunguza sana, na zinazidi buhuthat research fiha, wa dhaharat iktishafat jadida, na wanapogundua mambo mapya mapya kila siku, na zinazidi maarifa na wanajua zaidi qawanini alkaun, mwenyewe Mwenyezi Mungu alipanga ulimwengu wote huu na rules zake na miendo yake inavyokwenda. Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutaonesha aya zetu fil afaq, upeo macho yao huko juu, above the horizon, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, wa fi anfusikum afala tubsirun. Hii mpaka hata yatabayana lahum annahu alhaq, watakuwa ala yaqin. Ndio hiyo hapo, liyastayqina alladhina utul kitab, watakuwa na yaqini pia, itazidi maalumati yao. Na hii namba 7 kama tulivyosema ina siri yake kwa wakasema holy number kwa sababu nini? God created the earth and the heavens in 6 days. Mwenyezi Mungu ameumba hii kwa siku 6, halafu on the seventh day he rested, astaghfirullah, akapumzika. Ndio hii inaitwa siku ya Sabato hii, Sabbath, the Sabbath. Kwa hivyo saba ni holy number kwa wao. Na the Bible is Septemarus. Anasema unajua hii saba imetajwa more than 700 times katika Bible anasema. Na ndio kwa maana ni holy kwa wao, sisi kwetu sisi sio holy. Lakini tunasema wao wamesema saba mainly hasa kwa sababu nini? And he rested on the seventh day, akapumzika siku ya saba. La wallahi, Qur'an inatuambia, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qaf, Surat Qaf, anasema walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma, walaqad khalaqna as-samawati wal arda, na kwa hakika tumeumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyokuwemo baina mbingu na ardhi, fi sittati ayyam. Kwa nini? Kwa siku sita. Wakasema mufassirin, sita ayyam sio siku zetu. Hapo jua kabla halijaumbwa hizo siku zilikuwa zinapatikana, siku baina jua kutukuchwa na kuzama na kujua tena, sio? Taib, jua halipo bado, ndo kwanza katika kuumbwa, fi sita ayyam.
Kwa hivyo ayam, watu wakasema marahil, stages of nini ya takwin, ya kuumbwa umbwa, marahil stages, six stages, tokea kwa dukhan, halafu ikawa kafifu, ikawa inaanza ku cool down na kunini mpaka ikawa makontinent yakaumbwa na nini. Subhanallah, mwenyewe Mwenyezi Mungu kataja ilikuwa nini? Ilikuwa mwanzo wa ya dukhan, ilikuwa katika mfumo nini wa moshi kwanza. Zikaja stage hizi sita ayam, tulichukua maana iliyokusudiwa. Al-ayyam inda Allah 1000 sana mimma ta'udun, al-ayyam inda Allah 50,000 sana, miaka 1000 hesabu zenu 50,000. Sasa ayamu ipi hapa? Ayamu hizo hizo, Allahu wahdahu alam. Walaqad akasema mafsinoino haqi walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam. Lakini lokuwa kubwa zaidi wanaosema kwamba siku ya saba Mwenyezi Mungu amerest katika siku ya Sabato, Sabat, mwambie wama massana min lughub, haijatugusa hata kidogo, la tabu yoyote. Sema nothing of fatigue touched us, nothing of weariness touched us, without tiring. Kafanya mama sami lughub. Na lughub nini maana yake lughub? Wewe ukiinua mkono tu hivi basi umeshatumia force, umetumia nguvu kuendesha chochote kile. Anything will not move unless force is applied on it. Hakiendi chochote ila force imeapply on it. Kwa hivyo ukifumba macho na kufumbua unahitaji nguvu. Utizame yule mtu aliyokuwa mgonjwa mahatuti, ile kufungua jicho basi kazi kwake, ile kumove kidole hivi kazi kwake, anahitajia force ndogo kabisa ili kuweza kumove. Hawezi taabani, mwambie unamwita pande, umekaa pale katika kitanda chake hospitali, basi ile kugeuza kichwa ile mpaka akakuona kidogo kwa mbali, anakutazama, si jambo, si jambo, taabani, anahitajia force. Pale ndio utajua neema ya kuwa na nguvu, ukafungua jicho, ukageuza kichwa kushoto kulia, ukainua mkono, na ile the least tabu work done by your body, the least work done, kazi ndogo kabisa, hata kupepesa macho au kupeleka kidole kidogo au kugusa kitu, ile ndio inaitwa kitu fatigue, ile ndio inaitwa lughub. Mama sana haijatugusa hata ile lughub ndogo. Huyu ndio Allah. Allah ikiwa si hivyo basi hafai kuwa Allah. Wama massana min lughub. Tuache ikiwa 19 ni divine number, ikiwa 7 ni number, holy number. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu amewafanya hii alaiha 19, amejalia kwamba siku 19 ili iwe nini? Wama jaalna ashaba an-nari illa malaika wama jaalna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Hapo ndio unapoipata picha kwamba illa ni mtihani tu kwa wao ladhina kafaru, lakini kwa waumini la kabisa. Illa yazdada alladhina amanu imana, tena wala yartab, inazidi imani wala hawakuwa hawana shaka, kuzidisha nguvu juu ya ziada fil iman. Na izidada iman ikageuka ikawa nini? Ukabadilika ikawa mu'minuna haqqan, wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna, sio walladhina zadu iman. Kwa nini wal mu'minuna? Umeshapata kwa mwanzo ziada iman, mshatimia imani yao, walladhina amanu, walakini waliyaqul alladhina fi qulubi marad, ama wale wenye maradhi katika nyoyo zao watasema madha arada Allahu bihadha mathala, anataka nini kutupigia mfano huu? Kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ameshaamua kwamba Mwenyezi Mungu anamwacha apotee atakaye na anampa hidaya amtakaye. Lakini basi mtu asende kwenye maudhu akasema kwamba Mwenyezi Mungu anatutakia motoni, kwa hivyo tunakwenda motoni. Basi ingele kwa hivyo asingeleta taklifa. Salini, fanyeni, toeni zaka, msali, mfanye mema, muamrishane mema, mwakatazane mabaya. Akasema i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakayo, lakini mjue kuna moto na nini. Kwa hivyo masala kwamba ndo tushaandikiwa twende motoni, ndo tushaandikiwa tukazini, ndo tushaandikiwa tukaibe, unaona kuiba la. Na unajua kwamba ushakatazwa hii kibaya usifanye. Na ukiambiwa hii njia moja hii hapa kuna simba mbele, na ukipita hii salama utafika mpaka unakokwenda. Mimi nitapitia huku huku maana kishaandikiwa nikaliwe na simba. Utasema hivyo? Si utafuta kukimbia? Ala, lile unaliogopa liko mbele ya macho yako, lakini lile litakayokuja baada ya kufa kwako hulitaki. Unaendekeza pumbao zako. Naam. Kwa hivyo hapa unapoona kwamba Mwenyezi Mungu kadhalika yudhillu Allahu man yashau, Mwenyezi Mungu humpoteza mtakaye, kwa sababu mwenyewe kataka kupotea, kwa sababu Kaleta taklifa kwa ajili ya kutizama utakwenda wapi. Kujua kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe utakwenda motoni, akakujalia mtu wa motoni kwa sababu vitendo vyako vitakuwa vya motoni, na huyo atakwenda peponi kwa sababu nini? Na Mwenyezi Mungu anampa nini? Wayazdadu alladhina, Mwenyezi Mungu ana wale wenye hidayah wanazidisha huda, wanazidishia huda, uongofu zaidi. Kwa hivyo kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Na criteria kwa jambo ambalo la kufuata ni amali zako, anta wa amaluk ndio zito decide. Halafu baadaye mwache Mwenyezi Mungu decide anapotaka kudecide, lakini wewe tizama unataka njia gani. Umepewa irada, binadamu umekirimiwa kwa kupewa irada na kuoneshwa wahadainahu najidain, tukamwongoza katika njia mbili, njia ya haki na njia ya batili, njia ya shari na njia ya kheri, njia ya kheri na shari, bora tuseme njia ya peponi na njia ya motoni. Halafu tena wewe nafsi yako unaipeleka kwenye uchafu, kwenye nini? Wa nafsi ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo hiari yake mtu yule anataka kuitakasa nafsi yake, qad aflaha man zakkaha, anataka kuikanyaga na kuidusa nafsi yake kupeleka motoni, wakad khaba man dassa, amejihizi mwenye nafsi yake. Kwa hivyo hapa kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Tutaimaliza aya iliyobakia inshallah kesho, alafu tuendelee. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.